Twarakubonye.
Mana yacu twarakubonye, Mana yacu twarakubonye, Mana yacu,
Twarakubonye we. Mana yacu twarakubonye we. Mana yacu twarakubonye we.
Mana yacu,
Mana yacu twarakubonye we.
Mana yacu we,
Mana yacu twarakubonye we.
Mana yacu,
Mana yacu twarakubonye we.
Mana yacu we.
Mana yacu twarakubonye we. Mana yacu twarakubonye.
Wilo yisha.
Aiwe Mana yobora. Ija manenga. Aiwe Mana. Ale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 .
La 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 la.
Ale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 .
La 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 la.
Ah, sitakufa nitaishi, nitaishi.
Sitakufa, nitaishi, nitaishi.
Oh, sitakufa mimi nitaishi, nitaishi we.
Sitakufa, nitaishi, nitaishi.
Ah, oh, sitakufa nitaishi, nitaishi we.
Sitakufa, nitaishi, nitaishi.
Sitakufa ya nitaishi.
Oh, ashikweni alama, ni alama ye.
Kashikweni alama, ni alama.
Oh, kashikweni alama, ni alama we.
Kashikweni alama, ni alama.
Manenga. Ah, sitakufa nitaishi, nitaishi.
Sitakufa, nitaishi, nitaishi.
Manenga.
Makofi kwa Mwenyezi Mungu, msikale tena. Msikale tena kusudi tufikie huko.
Don't sit again.
Tunakushukuru Bishop.
Thank you, Papa Bishop.
Asante kwa neno la Mungu.
Thank you for the word.
Usiogope.
Don't fear.
Bakukusema bakuseme.
Let people talk about you.
Unaweza kununua manguo
You can buy clothes
na unanunua maparcel,
and buy plots,
lakini bigufuli
but the padlocks
ya kufunga watu kinywa
to close people's mouths,
hautabinunuaka.
you can never buy them.
Kuko kwenye gufuli inahitajika kufunga,
There is where the padlock is needed, but to people's mouth,
mekwa vinywa vya watu hautaweza.
you cannot.
Bali mtupaka muwese
They rejected him in toilet 7 days.
7 jours, naye ni mtoto wa saba
He is also the seventh child and the seven children.
na watoto saba. Papa, bakutupe, usitupake Yesu.
Father, to throw you, but don't throw Jesus.
Mwezi wa pili 2026
In February 2026,
tahubiri hapa wiki yote kuanza mardi Mpeniweli mpaka tunaenda Lulungu mpaka Dimash.
you'll preach here the all week.
Nashukuru msimamizi,
I thank the moderator,
nashukuru waimbaji na Wakristo wote.
musician, and all Christian.
Pastor Dani, tunashukuru sana.
Pastor Daniel, thank you for coming.
Tutakuwa na Dani mwa hii mkutano, ndio atakuwa mwalimu wa lundi, wa mardi, wa mercredi.
We shall have a Pastor Daniel in that serve crusade.
Kisha mwingine naye anachukua jeudi, vendredi na samedi.
Another one will take Thursday, Friday, and Saturday.
Itakuwa kindumbwendumbwe.
It will be a great entertainment.
Sina maneno mengine.
I have no other words.
Mwenye alikuwa anakosa usingizi sema biko wanamuongea.
The person who could miss sleep,
Mwenye alikuwa anasema seme mie nilishachelewa kuolewa, siku zinafanya nini? Siku zako zitaongea. Mwenye anasema seme Bwana na nikasirikia, nyamaza, siku njoo zinaongea. Inua mikono.
lift your hands.
Pastor Dani, karibu hapa mbele.
Papa Daniel, welcome.
Tuombe baraka na uombe yeye kwa ajili ya waliotoa sadaka ya Injili, na kisha turudie nyumbani.
Pray for us blessing. And pray for offerings. Then we go home.
Tunakupenda sana.
Love you.
Acha niambie watumishi ya Holy Spirit,
Let me tell the servant of Holy Spirit,
mlango hii inafunguliwa Bukavu.
the door is open for Bukavu.
Mkitaka kwenda mwinjili, makanisa 10
If you want to go for gospel, for more than 10 churches, and the Kinshasa they
na Kinshasa ziko na balisha fungula Kampala.
have opened another in Kampala.
Tukipokea mtu wa maana anatufikishaka kwa maana.
If we receive a good person, he will take us to good things.
Weka mikono yako mbili juu. Baba Mungu wetu, tunasema asante kwa maana uko mwaminifu. Ili kupendeza leo tusikie haya kwa ajili ya safari hii. Asante Bwana, tunabariki matoleo ya leo. Tunafuta rudia manyumbani, rudia pamoja nasi na maneno hii Bwana izame kama vile nanga inazama kwenye udongo. Asante Bwana kwa maana tunabariki madhabahu hii ambayo tunasikia vitu vya mbingu tena. Mungu wetu na Baba yetu, wote ambao Bwana wenye wataenda, Jehova acha waone siku zao kuongea. Tunabariki yote Jehova, na ndani ya yote onekane. Wiki Jehova kabla hujaisha, acha basi utendee watoto wako wema, uwafungue pia na uwabariki. Asante Mungu kwa maana kuombani kwetu na utendaji ni wako. Ni mjina la Yesu tunaomba hivyo, amen.
Mungu awabariki. Mnaweza kusalimiana. Shemasi, peleke mgeni kwenye ofisi ya kanisa.